Lakini pia kujiepusha na uvamizi wa maeneo ambayo yamekuwa yakisababisha migogoro ya ardhi. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Bwana Ridhiwani ametoa wito huo wakati wa utoaji wa hati za makazi kwa wananchi wa Madale wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambao kwa muda mrefu wakazi hao walishindwa kupata hati hizo kutokana na maeneo yao kukumbwa na migogoro ya ardhi.
Rais wetu anataka nchi kuondoka katika matatizo ya ubabaishaji uliopo, lakini pia ametuelekeza, na hili nawaomba sana wananchi hasa Wakawe, lakini pia nazungumza na wananchi wa Tanzania nzima, tuepuke kuvamia maeneo ambayo hayajakuwa declared kwamba ni maeneo ya mipango, kwa sababu ukivamia maeneo kinachokuja kutokea ni kwamba sasa tunaingia kwenye tatizo jingine kama hili ambalo tunalihangaika nalo kulihangaisha sasa hivi. Ili wananchi wetu muweze kukaa vizuri, mnapotaka maeneo ya kukaa, mamlaka ya upangaji ambayo ni halmashauri yetu ipo manispaa hii ya Kinondoni ipo, nendeni katika manispaa. Hata kama nyinyi mna shamba mnataka kulipanga vizuri, nendeni kwa wataalamu wa ardhi.
Aidha, naibu waziri huyo amewataka maafisa mipango miji kuzingatia sheria na taratibu kwa kutotumia vibaya sheria za mipango miji kwa kubadilisha matumizi ya ardhi kiholela na kusababisha malalamiko kutoka kwa wananchi.
Jambo nalielekeza kwenu watu wa mipango miji, kabla mjatoa vibali, tambueni kwamba mnaongozwa na sheria ya mipango miji. Hiyo sheria ikuongozeni katika kupanga miji yetu, na hiyo sheria ikuongozeni katika kuwashauri wakurugenzi wakati wa kutoa vibali kwa ajili ya shughuli kama hizo katika maeneo yetu. Otherwise mtakuja kusababisha migogoro ambayo wewe kama mtu wa mipango miji hutojua kwamba umesababisha mgogoro mwingine mkubwa na ukaenda ukasababisha machafuko katika maeneo yetu haya.
Jisikia vizuri leo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri amekuja kutupatia hati zetu za umiliki wa Madale.
Sikutegemea kwa muda mrefu na miaka karibu 5 au 6, lakini leo jinsi nilivyokuwa na mheshimiwa nimepokea hati yangu, nimejisikia raha sana, na kweli nawapongeza viongozi wote ambao wameshiriki, kwa kweli nawapongeza vizuri sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.